Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umempa nafasi na neema usiku huu wa leo, wengine kwao ni mchana, apate kulitia jina lako. Mungu wa Isaka, tuko mbele zako. Mungu wa Isaka, tunaomba rehema na toba machoni pako. Mungu wa Isaka, tunakushukuru sana kutupa nafasi na neema hii, e Bwana, ya kuomba machoni pako. Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu mwenye nguvu nyingi, e Bwana. Isaka mtumishi wako alipokuja mbele zako Yesu, akaomba kwa habari ya Rebeka mkewe aliyekuwa tasa, ulimsikia, ulimsikia, ukamwitikia. Nasi e Mungu wa Isaka tunakuja machoni pako tena, e Bwana, tunalitia jina lako, nasi tunaomba e Bwana, kuna utasa mahali kwenye maisha yetu, yako mambo bado hayajazaliwa kwenye maisha. Rebeka alikuwa bado hajazaa mtoto wa kibiolojia, na mimi e Mungu bado sijazaa mambo fulani fulani, sijazaa biashara kubwa, sijazaa matokeo na matunda makubwa kwenye idara, kwenye kitengo, kwenye kikundi cha kanisani, kwenye uongozi niliopewa, bado sijaleta matokeo makubwa, sijazaa mambo makubwa ya kutisha na ya ajabu sana. Ninaomba Bwana Yesu, utasa huu ukomeshe, utasa uliokaa kwenye maisha ya mtoto wako huyu ukomeshe. Ameshindwa kuzaa biashara nyingine, ameshindwa kuzaa wateja wapya wengine, ameshindwa kuzaa tenda mpya nyingine, ameshindwa kuzaa nyumba nyingine, ameshindwa kuzaa mradi mwingine, ameshindwa kuzaa biashara nyingine, ameshindwa kuzaa eneo jingine, tawi la biashara yake lingine. Ee Mungu unaishi, ameshindwa kuzaa taaluma nyingine, ameshindwa kuzaa kapusatele mantupu papas. Ninaomba Bwana Yesu ukomeshe utasa. Mungu wa Isaka, naomba ukomeshe utasa.